Huku mtu na mtu nawekwa chini, free kick wanapata Kaizer. Alichomoka kwa kasi Mwamnyeto akaona hii hatari, akipita huyu shughuli inaweza kabadilika hapa. Nambari 13 kama atapiga tutajua, umeruhusiwa kupiga. Inatumbukizwa kubwa ndani huku, kosa mpira ule Edmilson Dove, ukienda nje ni goal kick. Yeye na Pule Mmodi, Pule cheza na Mduduzi, napoteza Maxi Nzengeli, Maxi cheza na Kibabage, Nickson Kibabage, Kibabage anaweka kule kwa Skudu Makudubela, Makudubela anaitumbukiza kubwa ndani huku, cheza golikipa anatoa nje, kona. Alitaka kumpima kimo hapa golikipa, lakini goalkeeper Itumeleng Khune akamkatalia, akamwambia haiwezekani, unasifiwa huku, sitake kunioshea jina lako, kawaoshe wengine, mimi hapana. Amegoma ile. Max Nzengeli, Mkude, Mudathir cheza ndani kule, Mudathir haya tena imewekwa kwenye njia kwa Nkane, anachelewa mpira ule. Nungu Nungu cheza na Bakari Nondo Mwamnyeto, Mudathir haya bas, Dickson Job. Yanga wanagonga kama wanavogonga siku zote. Ingekuwa timu nyingine ningesema wanagonga kama Yanga, sasa ndio wao. Maxi Kauzuri Mwamnyeto, mpira umechelewa kufika ule kwa Kibabage, ukiingia kwa Tebogo Posane. Yusuf Mari cheza na Edson Castillo, kaitia kofi ile lakini yakuwa kwenye eneo sahihi. Edmilson Dove wanakwenda kurusha Yanga, imebidi Mseki Molefi asimame. Naona vipi tena? Sawa, amecheki rafiki, ndo apige pasi nyingi hivyo. Max Nzengeli, winga na beki ameshuka chini kuchukua mpira ile. Kibwana atumbukiza ndani kule. Musonda amejitanguliza maridadi sana ile. Kennedy Musonda, nafasi nzuri kwa Yanga, inatumbukiza kubwa ndani huku, nakosa mtu wa kuunganisha. Babage anachelewa kufika kule, mpira unakwenda nje. Alitumbukiza kubwa sana ile Kennedy Musonda kwenda kurusha Kaizer Chiefs. Maelekezo yakitolewa kwa wingi na Itumeleng Khune. Kabumu anakwenda kurusha Zita Kwinika. Zita cheza na Yusuf Mari, ndosha mpira tena ule Zita. Skudu babatizana wenyewe kwa wenyewe. Kude cheza na Mudathir Yahya Bas. Mudathir Kibwana, Kibwana Shomari, Dennis Nkane. Wafupi media wote wanacheza upande mmoja leo. Nkane cheza tena na Kibwana, wameamua wacheze peke yao, wanaona kama wametengwa, wache wacheze wenyewe. Mudathir cheza na Nungu Nungu. Kude, Kude kama mwenyeji hapo Yanga mwenyewe. Jobu anaituma mbali kule, kimo kinamgharimu Kibwana Shomari. Wanakwenda kurusha Kaizer Chiefs. Edmilson Dove amepangiwa watu wana mwendo. Rusha nyuma, Castillo anapoteza ule. Kennedy Musonda cheza kwa Max Nzengeli. Maxi bado cheza maridadi kwa Mudathir Yahya. Mudathir, mpira unapaa juu ya lango ule unakwenda nje. Maridadi Maxi cheza kule kwa Makudubela sasa. Skudu anaitumbukiza ndani huku, wanaondosha Kaizer Chiefs. Bado mali ni ya Yanga. Nungu Nungu rudishiwa tena Nungu Nungu, yeye na Mudathir Yahya basi wanazigonga mokomoko. Maxi anaiweka pembeni sasa huku panda weka maridadi ile. Maxi anawekewa munda, mpira unakwenda nje ule ni kona. Kiungo mkabaji Edson Castillo aliona isiwe tabu. Max Nzengeli, Maxi anapiga chini ndani kule, apiga na kayo, anatoka golikipa anakamata tena.
Mabadiliko anaonekana jezi namba 23 akiingia. Ndio nilisema Sifo Lante anaweza kaingia na ameingia. Jezi nambari 23 Sifo Lanti. Maxi ni winga lakini mara nyingi anashuka chini pia kuchukua mipira. Maxi Nzengeli, cha maridadi sana ile kwa Kennedy Musonda, nafasi kwa Yanga. Musonda! Mama we! Kennedy Musonda kipindi cha kwanza dakika za jioni anawanyanyua wananchi uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya kukosa nafasi kadha wa kadha, akasema haiwezekani, haiwezekani kila siku ikawa Ijumaa, lazima kuwe na siku nyingine ya kwamba leo ni Jumamosi. Moja ya pasi mpenyezo, pasi maridadi, pasi yenye upendo inamnyanyua Ghalib Said Mohamed GSM. Hersi Said naye pia amesimama, anasema naam. Mchengerwa pia waziri wa maliasili na utalii naye amesimama. Wote ni wananchi na wote wamesimama kushangilia. Moja ya pasi maridadi sana, Maxi Nzengeli, ndenge nini juu vile, akaudokoa doko, ukamkuta Kennedy Musonda akasema safari hii haiwezekani. Wewe ni kipa unaruhusiwa kudaka, lakini lazima nikutie kanzu. Chukua hii, itakusaidia siku moja moja, siku za Ijumaa. Mpira umeenda kwenye nyavu. Bila shaka kikao cha nyavu na Musonda kimekaliwa nao wameelewana, maana anazungumzika na matatizo yao wameyamaliza. Yanga 1 Kaizer Chiefs 0. Dakika 45 na zenyewe zikimalizika namna hiyo. Tatu Malogo mwamuzi wa kati akiashiria kwamba dakika hizo zikimpeleka shujaa mmoja nje, Kennedy Musonda. Moja pasi nzuri sana kutoka kwa Maxi Nzengeli, anaonyesha kwamba anaweza akacheza katikati, lakini pia kama winga. Mkude eneo lake akiendelea kulidhibiti, kwamba Yanga hawajakosea. Ukitafuta midfield haswa namba 6 asilia nungu nungu ndio mwake, naye kafanya jambo. Burudani zikiendelea jukwani, kocha bado hajatoka, hajaambiwa kama ni mapumziko, ameambiwa. Endelea kutufuatilia tu popote pale ukiwa na Azam Max bana, hata ukiwa bush, alimradi una bando lako, basi mambo yanakuwa mazuri. Filimbi ya Tatu Malogo inaashiria kwamba tunakwenda kwenye dakika nyingine tena 45 za kipindi cha pili, ili mambo yawe sawa. Ongeza sauti ya televisheni kama uko sehemu ya watu wengi hivi mmekaa kikundi, basi ongeza sauti ili mambo yawe mazuri. Inawezekana mko Olimpiki Babati pale, weka sauti kubwa mambo yawe sawa sawa. Inawezekana mko Ibungu na Kijango, ongeza sauti kubwa watu wasikie sawa sawa, mambo yawe mazuri. Sauti ya maana, mambo ya burudani. Wakazi wa Ruangwa msisahau, kesho timu ya mauzo na matengenezo ipo hapo wilayani Ruangwa. Mimi ni Pascal Kabombe, karibu twende kwenye dakika nyingine tena 45. Yanga wamebadilisha wachezaji 10 wakimwacha mmoja tu. Mwenzangu Peter Otai yuko katika lugha ya Kiingereza, kwa ni wewe tuna remote yako hapa. Kiswahili Kiingereza, Kiswahili Kiingereza, uamuzi ni wa kwako. Lakini mambo ni ball ball. Amebaki Metacha Mnata peke yake, wengine wote wameingia wapya kwa maana ya kuanza, lakini wapya kwa maana kikosi cha Yanga ni Kwasi Yao Yao ya ameanza, lakini Gift Fred pia ameingia. Mwingine mpya mpya namtafuta hapa, hakuna. Ni hao ambao ni wapya kabisa kwa maana Kwasi Yao Yao, beki wa kulia na beki wa kati Gift Fred. Gift Fred pamoja na Kwasi Yao Yao, lakini wengine wote ni wachezaji wa Yanga walikuwepo pia msimu uliopita na mambo yanaendelea. Jezi pia Yanga wamebadilisha, wametia ile dark blue black inakwenda kwenye ubuluu buluu hivi. Haya baba, unajua gift kwa Kiswahili ni zawadi. Ameamua kutoa zawadi Gift Fred. Jezi Dukapele Moloko karudisha nyuma, yoyo ndani kula, lakini anaondosha tena. Kaizer alitumbukiza ile Pasi yao yao. Mashabiki wa Yanga wakimtaja wanakoa kidogo. Yoyo. Crispian Ngushi! Sasa golikipa anapangua ile. Wamemshughulisha golikipa na ameingia ni Brandon yule. Brandon Peter Ben ameingia. Mabadiliko alikwambia kama kuna mabadiliko nitakwambia. Ameingia Brandon Peter Ben. Ngushi ndo karudi. Haya, Faridi tumbukiza ndani kule. Kwenda nje kichwa kile cha Ibrahimu Abdullah Bacca. Umetumbukiza kwenye njia sasa kule kwa Christian. Christian Saite. Gift Fred yuko peke yake lakini bado kafanya tackling. Ndio ujue watu wanatafuta namba kiukweli kweli. Yuko peke yake afu akapiga tackling hivyo hivyo. Hiyo ndo pote ya pwete. Gift Fred babatizia mtu. Anza haraka haraka, ametacha mnata. Ameacha kirasta fulani hivi kama cha Mbundo. Ipuli wanabwita wenzake. Haya, Mzize amerudisha tena watu, Mzize ndani ya boksi. Hii ameamua kubutua Given Msimango. Hapo Mzize kama kafanana fanana na jamaa wa Sauzi hao. Tumbukiza nyingine ndani huku. Ngushi anaambua umenyanyua daruga sehemu ya kupiga kichwa. Clement Mzize akionekana amepata maumivu. Anasema hapana, rusheni nyie, wacha mimi nilinde linde. Au hapana, nibalishie mpira. Kabalishwa mpira. Lomalisa Mutambala. Crispin Ngushi. Lomalisa anautumbukiza maridadi ndani kule. Kauzuru anaondosha bado. Ameunawa mpira ule. Pule Mmodi. Free kick akipata Yanga. Brandon akielekeza wapi pa kukaa namba, jamani, mwenzangu ashafungua moja, msije mkanitia aibu na mie huku. Walishakuja hapa wakapoteza tatu. Wakipoteza na leo itaonekana kama huku wamepashindwa. Free kick anakwenda kupiga Yanga, kama namuona vema ni Kibabage yule. Ni Farid Mussa, Kibabage alishatoka kumradhi. Farid Mussa Maliki Chali. Ngombe apige Chali yangu ase. Farid Mussa anaitumbukiza ndani moja kwa moja na Kauzuri Brandon. Inafika vyema kwenye himaya yake. Mambo yanamwendea vizuri. Mduduzi tia ndani huku. Siatemba anaiweka kwenye njia kule, lakini kubwa kweli kweli. Inakwenda nje. Kibalisho upande wa pili. Kama wanaweza kafaidika na jambo lolote. Wanaona na vyema wakati huu Kaizer vinagongwa sasa mpaka visigino. Anatafuta nafasi ya kupiga ile. Wanapotezana wenyewe kwa wenyewe. Bado wanapoteza tena. Wakati huu anabutua Diarra. Kaamua kuitupa mbali kule na imefika. Beki wa mpira lazima adeshi kidogo, anataka kuondoka, kaondoka. Kama anadondoka bado anakwenda. Oh, yao yao. Shoboy kaitupa tu kwenye njia pale, chubwi impate yoyote. Lomalisa Mutambala cheza kwa kujiamini. Djigui Diarra kisha nyuma. Diarra, Gift Fred, Babu Kajo akishuka chini kuchukua mpira. Rusha haraka haraka. Frosler, Njabulo, Dithlone, Mbukizwa ndefu ndani kule. Nani atamzidi? Tackling maridadi anaifanya pale. Baba mzazi baba. Pasi imesha katikati, daktari anakaba tena, wanaondosha kabumbu lile. Gift Fred cheza maridadi. Gift Fred kimaliza eneo la katikati pale, yeye na Ibrahim Abdullah Bacca. Gift Fred wameswitch upande, yeye kaamua kuja kukaa huku karibu na Lomalisa. Dakika ndo zile zinaondoka ondoka tena. Ibrahim Abdullah, Djigui Diarra wakati wameamua ipigwe mbele sasa, watafutane huko. Zawadi Mauya, Ibrahim Abdullah, Djigui Diarra kama kubadili upande huku kwa Lomalisa Makontoro, anatolewa kwenye njia ile. Daktari wa mpira Khalid Aucho alijisahau pengine kwa Zawadi Mauya alivyoiba. Kama waizi wa zamani stand ya treni Mombo pale kwa zinapigwa ndole hatari. Yanga kama wamekubali goma liishe hivi, naona wameamua kucheza pasi za hapa na pale. Farid Mussa, Lomalisa Mutambala, Khalid Aucho, filimbi ya mwamuzi wakati tatu Malogo inaashiria kwamba dakika 90 zimemalizika na kilele cha wiki ya mwananchi kinaishia hapa. Sasa ni kujipanga kwa ajili ya ngao ya hisani kule Tanga, pengine katikati hapa, maana kuna karibu wiki mbili, huenda wakapata na mchezo mwingine wa kirafiki pengine. Hiyo ni mipango ni ya kwao, sio yangu. Brandon goalkeeper aliingia kipindi cha pili, Frosler ambaye naye aliingia kipindi cha pili vile vile, Sankelo Nzwane, Komelo Malasi wote waliingia kipindi cha pili. Yezwi Moloko akiwapatana na kuwashukuru kwa kuja kwao. Mfungaji wa goli pekee kwenye mchezo wa leo Kennedy Musonda akimpiga golikipa Kanzu, pamoja na kwamba anaruhusiwa kudaka, lakini asingeweza kuugusa ule mpira ambao ulikwenda moja kwa moja kunako nyavu. Anataniana kidogo pale na daktari wa mpira Khalid Aucho. Gamondi Miguel kimpongeza Djigui Diarra kwamba hongera sana, safi sana. Lomalisa Mutambala Makontro, waziri wa maji, kipongezana mawili matatu. Djigui Diarra goalkeeper bora misimu miwili mfululizo. Gamondi akiongea mawili matatu na staff wa technical bench wa Kaizer Chiefs. Sudi chama kipa Yanga naye akizungumza mawili matatu. Dakika 90 zimemalizika. Mimi ni Pascal Kabombe. Yanga 1 Kaizer Chiefs 0. Mpaka mwakani, kwaheri.
Baada ya kushusha balaa zito pale bondeni Afrika Kusini, wananchi Yanga sasa wanarejea nyumbani pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. We hauogopi? Ni siku ya wananchi, wachezaji wenye hadhi ya nyota 5 na upana wa kikosi. Ni siku ya kuonesha ulimwengu namna bora ya kuwakaribisha wachezaji kwa kuanza msimu mpya, jezi mpya, wachezaji wenye hadhi ya nyota 5. We hauogopi? Ni tarehe 4 pale pale Benjamin Mkapa. Shughuli nzima itaanza asubuhi na mapema, na jambo kubwa zaidi itakuwa mubashara kupitia Azam TV. Lipia mapema kuepuka usumbufu wa kimtandao. We hauogopi?
Game on.
Hello guys, mimi Jean Baleke Otos, mchezaji mpya ya Young Africans.
Naitwa nasema na ba fani yote ya Yanga, tarehe 4 nasubiri njoo uwanjani kuangalie mechi vizuri. Umeona bachezaji ngini bashafika, nasema chezaji moja hapana. Wewe mwenyewe umeona chezaji nini huyo anakuja, njoo kuangalie mechi.
Kwa majina naitwa Aziz Andabwile Mwambalaswa, mchezaji mpya wa Yanga. Kama mchezaji mpya nimekuwa nikifuatilia tamasha la wananchi na yamekuwa yakifana siku zote. Kwa hiyo naamini pia msimu huu utakuwa tamasha kubwa na zuri. Kwa hiyo kama wananchi tunawakaribisha mje kwa wingi ili tuje kufurahi pamoja.
Kwa majina naitwa Prince Mpumelelo Dube, ni mchezaji mpya wa Yanga. Nafahamu Agosti 4 kuna Wananchi Day. Sasa nataka kusema washabiki wa Yanga, njoo tarehe 4 tukaenjoy wote, ende tukaonane tu. Nyie hamuogopi?
Na tano leo hii ikiwa inafanya shughuli yake maalum kabisa Yanga Day, shamla shamla. Unasikia wana ambao wameweza kufika hapa, kila mmoja akiwa na la kwake, lakini hii ni changamoto au ni sherehe ya wananchi, na wananchi wenyewe ndio hawa. Lakini la kwanza la kuwauliza wananchi hawa wamefanya nini? Sasa subiri, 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 subiri. Subiri, subiri. Bwana, mambo vipi?
Poa kabisa.
Mko sawa?
Tuko salama kabisa.
Sasa naanza na mmoja mmoja. Na maswali yangu nataka ajibiwe vizuri. Hawa ni wananchi. Na kama wananchi wanatakiwa kuichangia timu yao. Tiketi kwanza wameanza kununua lini? Naanza na mwamba hapa.
Bana, mimi tiketi cha kwanza naitwa Justin Kiseke, natoka mkoa wa Mwanza. Natoka Mwanza. Naitwa Justin Kiseke, natoka tawi la Yanga Mwanza mjini. Tiketi nimenunua wiki 3 kabla.
Safi kabisa.
Maana nilijua tu kwamba hapa nikicheza nitaweza kukosa tiketi. Kwa hiyo
wanaweza wasiamini, onyesha.
Ninao mzigo. Mzigo huu hapa. Mzigo huu hapa. Mzigo huu hapa. Mzigo mwingine huu hapa. Mizigo hii hapa. Mizigo hii hapa. Hii hapa mizigo. Mizigo hii hapa. Mizigo hii hapa.
Safi. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ibrahim. Natokea mkoa wa Dar es Salaam. Leo ni siku ya burudani. Tiketi nimekata. Tiketi nimekata na wiki 2. Mpaka hivi sasa tiketi na wiki 2. Sitaki gumu za aina yoyote. Leo nimekuja kuangalia burudani. Na ndio maana nimeingia mapema.
Unaitwa nani?
Bwana hapo naitwa Saidi Abdurahmani Abdalla Mbogo, ni mkazi wa Dar es Salaam, na kama kawaida ni tiketi ninayo siku ya 6 na iko mfukoni, na nilijiandaa japo kwa niko Dar es Salaam, najua wakati wote nachukua tiketi. Nimekuja kuitazama timu iliyosajiliwa ya klabu bingwa. Hatujasajili kwa ajili ya ligi ya ndani. Hatuhangaiki na ligi za ndani. Bwana wewe.
Unajua kuna kila vituko na kila mtu ana la kwake, lakini unaweza ukasema anaenda kwenye ujenzi. Uso ujenzi. Unaitwa nani mwana?
Mimi kwa majina naitwa Murshid Mikidadi, aka Dr. Miki.
Okay. Dr. Niki.
Naam.
Nini kilichokuvuta leo hii kuja mapema kwenye siku ya wananchi?
Siku ya wananchi, siku ya kufurahi. Tumekata tiketi zetu mapema kuja kuangalia wananchi wanaofanya kazi yao.
Okay.
Yeah.
Unawaambia nini wanaokuangalia?
Wakati tiketi zao mapema, kile tukio la Yanga wajitokeze mapema ili wasubiri nje. Wawahi tu mapema kukata tiketi zao ili wasiwe na usumbufu wote.
Unaitwa nani mwanangu?
Ikra.
Dika. Wewe unawapenda wananchi?
Ndio.
Wewe unampenda mchezaji gani?
Djigui Diarra.
Oh! Naam, niambie bwana.
Safi.
Habari yako?
Habari nzuri.
Mimi nikikuona na uhakika umeingia lini da?
Nimeingia jana jioni.
Ndio maana bado hujachukua jezi ya mwananchi.
Naam.
Sasa umetokea wapi?
Nimetoka Kigoma.
Kigoma?
Ndio, Nguruka Kigoma.
Wanakuona Kigoma sasa hivi. Hebu zungumza nao.
Nafurahi sana kufika kuangalia siku ya wananchi leo, kuangalia timu iliyosajiliwa kwa gharama kubwa kwa niaba ya klabu bingwa.
Okay.
Ndio.
Safi.
Nazungumza kitu kimoja. Umevaa hapa t-shirt imeandikwa GSM. Unamzungumziaje Ghalib Said Mohamed, mmiliki wa GSM, na kile alichokileta kwa Yanga?
Mimi ninachoweza kusema ni kwamba namuombea dua. Hem, nisikie kwanza. Namuombea dua tajiri yetu abarikiwe kuliko matajiri wote duniani. Kwa naweza kusema kwamba tajiri yetu ana baya, ana mbamamba. GSM, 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 GSM.
Sawa, shukran, shukran sana, shukran sana, shukran sana. Tusogee. Ngoja kwanza. Wananchi tulieni. Mimi ndo mwenye kamera hii. Yaani mimi mkinikimbiza kamera hii nazima. Sasa ishu moja. Kuna mwana mmoja alikuwa South Africa na wananchi, anaitwa Ahmed Hassan. Yuko studio. Ahmed Hassan, hii ndio rasha rasha. Mzigo bado hujaanza. Hawa ni wananchi wakiwa wanafurahishwa na kile ambacho wanaenda kukiangalia leo. Sasa Ahmed Hassan, naleta kwako na wachambuzi ili tuendelee na Yanga Day. Wananchi!
Shukran sana Patrick Raymond Nyembera, tumekupokea vyema sana, tumekupata barabara kabisa na tumewasikia, lakini pia tumewaona mashabiki wa Young Africans, wanachama wa Young Africans wakiwa na furaha mpwite mpwite. Nami niseme popote pale ulipo, karibu sana Temeke, Dar es Salaam, karibu sana katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Leo ndiyo leo, ni siku adhimu na adimu kweli kweli, hutokea mara moja tu kwa mwaka. Wananchi wamejitokeza kwa wingi katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, kuja kuanikiza kilele cha wiki ya wananchi. We uogopi, ndiyo kauli mbiu ambayo wanaitumia. Ni kuarifu tu ya kwamba mtazamaji, ilikuwa Agosti 4 mwaka 2019 ndiyo tamasha la kwanza kabisa la Young Africans lilifanyika la kilele cha wiki ya wananchi. Leo ninavyozungumza nawe ni Agosti 4. Hii ni mara ya sita tangu kuasisiwa kwa tamasha hili la wiki ya wananchi, na hatimaye Young Africans wiki nzima walikuwa kwenye pirika pirika, purukushani za hapa na pale. Juma lililopita tulimuona mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans wakiwa eneo la hospitali Temeke, Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya usafi kwenye mazingira mbalimbali ya nje. Mbali na hilo, kulikuwa kuna mambo kadha wa kadha ambayo wananchi wameyafanya kuadhimisha wiki ya wananchi. Na leo Agosti 4 katika dimba la Benjamin Mkapa, adhimisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF linatambua kwamba hii leo Young Africans wanaadhimisha kilele cha wiki ya wananchi, lakini vile vile adhimisho la mpira wa miguu FIFA wanafahamu kabisa kwamba hii leo wananchi wanaadhimisha na inakuwa ni mara ya sita ya tamasha la wiki ya wananchi. Mimi ni Hassan Ahmed, pembeni yangu niko na wachambuzi wabobevu kabisa wa masuala ya kabumbu, wabobevu kabisa wa masuala mbalimbali ya michezo. Nitakuwa nao hapa kwa minajili ya kuja kuchambua na kudadavua kila nukta ya kile ambacho kitakuwa kinajiri na kuchukua nafasi katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hii ni studio yetu ndogo ambayo inapatikana hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Baadaye tutakupeleka ndani kushuhudia hali halisi ya mambo ikoje. Patrick Raymond Nyimbera atakuwa huko, atuambie wananchi wanasemaje, atuambie mashabiki wanasemaje, lakini pia tutakuonesha kinaga ubaga ni kitu gani leo kinakwenda kutokea. Hakika leo ndio leo. Nipo na Godlisten Muro, mchambuzi wa maana kabisa kuwahi kutokea, lakini pia niko na Ramadhani Mbwaduke. Tunaamini tunakwenda nawe unyo unyo, kwa maana ya hatua baada ya hatua. Tutakuwa nawe kwa kila nukta. Hapa ndiyo Benjamin Mkapa. Dimba la Benjamin Mkapa limeanza kunawiri, limesheheni mashabiki wa Young Africans ambao wameingia uwanjani, na hao ni baadhi ya mashabiki. Kama ulidhani ni sherehe, basi si sherehe ya kawaida. Kama ulidhani ni tamasha, si tamasha la kawaida. Kama ulidhani ni shughuli, hii si shughuli ya kawaida.
Ni shughuli bab kubwa, ni shughuli kubwa kuwahi kutokea. Ama kwa hakika Azam TV tunakwenda nawe hatua baada ya hatua kukuonesha kila kinachojiri na kuchukua nafasi. Na sasa nachukua fursa hii kualika wachambuzi wangu wa Azam.
Naam.
Galison Muro, habari za leo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ahmed Hassan, salama, umependeza sana.
Mambo yanasemaje? Asante, hata wewe naona leo umelia kitu cheusi.
Naona chuma cha South Africa hicho bana.
Si mchezo.
Naam.
Wajua mara nyingi sana wakati unakuja kwenye show kubwa za namna hii,
Naam.
mambo huwa yanaratibiwa kikubwa. Wewe ukijiona umekuja kwenye show kubwa ya namna hii, basi lazima upitie kwenye mambo ya kikubwa.
Naam.
Sasa meneja wetu wa idara ya michezo Christina Oscar Koroso ametuambia leo, vijana wangu nataka mtokeleze.
Naam. Naam.
Ndio maana unaona tumevunja makabati.
Kikubwa kubwa. Bila shaka mzee wangu.
Mambo anasemaje?
Mungu ni mwema.
Mbwaduke, jana tumeshuhudia tamasha kubwa likifanyika.
Naam. Naam, naam, naam.
Sina wasiwasi, sina mashaka, leo tutashuhudia tamasha kubwa kama ambavyo tulishuhudia siku ya jana. Wewe unasemaje?
Kabisa, niko nakubaliana na wewe 100% kwa sababu Simba wamefanya mambo makubwa kama ulivyotoka kusema, lakini Yanga ndicho anachokifanya leo hii, na ushahidi juu ya kile ambacho walikifanya Simba na Yanga wanakifanya kwa lengo la kutaka kuonyesha watani zao wa jadi kwamba na wao wako vizuri ni juu ya idadi ya watu.
Ndio.
Tazama, ni mapema sana kwenye ratiba zao, lakini tayari uwanja umeshachangamka, viti vingi vimeshapata wakaaji, ingawa wengine bila shaka bado wako njiani, kwa sababu hizi tickets kwa ajili ya tukio hili zilishakuwa sold out, zilishauzwa zote. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba siku ya leo hii wana Yanga katika kuadhimisha wiki ya wananchi itakuwa ni furaha nyingine kama ilivyoshuhudiwa kwa watani zao wa jadi Simba.
Galison Muro, matamasha ya namna hii yanavyokuwa yanafanyika, tafsiri yake ni kwamba mambo mengi sana yanatokea.
Naam.
Wiki hii ilikuwa ni wiki ya purukushani za wananchi.
Naam.
Wananchi katika maeneo mbalimbali ya nchi wamefanya shughuli za kijamii kuiendea siku hii ya leo ambayo ndiyo kilele cha wiki ya wananchi.
Naam. Naam. Naam.
Unapata taswira gani?
Ahmed Hassan, umezungumza vema. Miongoni mwa faida kubwa ambazo tunazipata kupitia matamasha haya makubwa, hasa ukiwazungumza Young Africans katika siku yao ya kipekee kabisa hii leo, kwanza ni kujiungamanisha na jamii yao moja kwa moja, namna ambavyo wanaweza wakaigusa jamii katika engo tofauti tofauti.
Ndio. Kabisa.
Umeona katika kona tofauti tofauti za kijamii na huduma za kijamii wameweza kufika moja kwa moja.
Kabisa.
Vituo vya kulelea watoto ambao wengi wamekuwa labda katika mazingira magumu, umeona katika mahospitali. Zamani ilikuwa inafahamika labda miongoni mwa watu ambao wanaweza wakatoa huduma mbalimbali katika nyakati tofauti tofauti kwenye vituo mbalimbali labda vya afya na kadhalika, labda ilikuwa ni wanajeshi, labda ilikuwa ni watu ambao wanahusika labda na taasisi mbalimbali za kiulinzi, wanajitolea labda kwa mwezi ama kila baada ya miezi mitatu watakwenda kufanya harambee fulani sehemu.
Sawa sawa.
Lakini leo hii unauona mpira unakwenda moja kwa moja kumgusa hata ambaye hatapata fursa ya kwenda uwanjani, na kuna wapo ambao hata hawafahamu hata sheria yoyote kuhusiana na football, lakini wanaguswa moja kwa moja kulingana na zile activities, shughuli mbalimbali kuelekea kwenye tamasha hili.
Na football.
Kwa hiyo ninachokiona ni ile connection, muunganiko wa moja kwa moja kati ya football, mpira wa miguu na jamii ambayo hata wengine hawapo kabisa hata kwenye kufuatilia mpira wenyewe, lakini wanaingia kwenye faida ya moja kwa moja ya mpira wenyewe. Na wakati mwingine imekwenda mbali kuzalisha aina mpya ama namba nyingine mpya ya mashabiki na wanachama wajao ambao ndio wengi sana. Kumbuka ni kizazi cha watoto wengi ambao chini ya miaka 15, chini ya miaka 10 wanashuhudia hizi huduma ambazo zinafanyika kwenye mahospitali, kwenye taasisi mbalimbali za kiserikali, kwenye jamii kwa ujumla. Hawa moja kwa moja umeshawaunganisha kwenye mfereji wa moja kwa moja wa timu ambayo inakuwa inaelekea kwenye kilele chake.
Shukran Galison Muro. Rama, tunawaona mashabiki wa Yanga wakiwa na furaha mpwite mpwite.
Yeah. Hakika.
Maana yake hii leo, mbali na mchezo wa kirafiki dhidi ya Red Arrows, Unatajwa huu ni miongoni mwa mitoko mikubwa sana ya weekend hii.
Kabisa. Mtoko unahusisha watu takriban 60,000 waliokaa kwa wakati mmoja. Kwa vyovyote vile huo ni mtoko mkubwa. Kumbuka hawa ndani yake kuna wajasiriamali, kuna wafanyakazi, kuna walimu, madaktari, lakini wote wanaunganishwa